Wabunge wawache kusherekea vifo vya watu wakiuawa kwa streets, alafu mmoja wao akiuawa sasa wanasema wamehuzunika kwa sababu mmoja wao ameuawa. Mbona hii ya Charles Were, mbona hawakuongea pale waseme ati people die every day, it is normal, vile waliongea kuhusu ya Gen Z huko kwa bunge, mbona hawakusema it is normal? Ongelea mambo ya huyu mheshimiwa Charles Ong'ondo Were, ule mbunge wa Kasipul Kabondo ambaye amepigwa risasi pale City Mortuary jana. Ni huzuni sana kwamba mbunge anaweza poteza maisha hivyo kwa hiyo hali. Yaani watu wanakuja tu na pikipiki wanapiga mbunge risasi na wanamuua. Ni huzuni sana, na pia ni huzuni kwamba kwa sababu wabunge walikuwa kwa bunge juzi, BBC documentary Blood Parliament, wabunge wakadismiss hiyo kitu juzi, wakiongea na madharau hapo kwa bunge, wakisema people die every day, it is normal. Walisema hivyo kwa bunge kuhusu mauaji ya Gen Z. Wabunge waliongea juzi wakadismiss hiyo BBC documentary, wakaidismiss, wakai downplay, wakafanya fun, wakafanya madharau, wakasema kwamba people die every day, it is normal. Hiyo ndio ilikuwa reaction yao ya wabunge kwa BBC documentary Blood Parliament. Na Mungu ni wa ajabu, a day, only one day after wamedismiss hiyo Blood Parliament, hiyo ya BBC documentary, only one day after mmoja wao anauawa pale City Mortuary. Na nikaona wale wabunge hao hao wamesimama pale Lee Funeral wanasema tuko na huzuni, Charles Ong'ondo Were ameuawa, we are very sad, we are very sad. Wakaongea pale wakasema vile wamehuzunika, lakini kwa mauaji ya Gen Z Blood Parliament walikuwa wanachekacheka huko kwa bunge wakidismiss, wakisema people die every day, it is normal. Lakini hii ya mwenzao amepigwa risasi, vile Gen Z walipigwa risasi, wanaona huyo ni maisha ya muhimu sana, wamehuzunika. Nataka kuambia hawa wabunge, every life is important. Hakuna mtu ambaye anatumia maji, kila mtu anatumia damu. Every life is important. Nyinyi mkiona kwamba maisha ya vijana wanaitwa Gen Z sio maisha ya maana, ati hao wanastahili kuuawa tu na marisasi, alafu mmoja wenu akipigwa risasi na majambazi, hiyo mnaona ni huzuni, mmepoteza maisha ya maana. Hakuna maisha ya maana kushinda ingine, hakuna maisha ya maana kushinda ingine. Wabunge inafaa wafahamu kwamba every life is important and it is very very wrong, totally wrong for our MPs to legitimize the murder of our youths. It is very wrong for MPs to use the floor of the House, Parliament, to legitimize and celebrate the murder of young people in this country, the Gen Z. It is very wrong and immoral for MPs to celebrate the murder of innocent Kenyans. At the same time, they mourn and they are very remorseful and they are very sad for the murder of one of their own. Why are MPs applying double standards kwa hii mambo ya maisha? Why are they applying double standards? Inafaa tukipoteza mtu mmoja kwa njia kama hiyo, wote inafaa tukuwe na huzuni. MPs must not legitimize the murder of innocent people in this country, the Gen Zs. Alafu mmoja wao akiuawa wanahuzunika. That one must teach them a lesson that every life in this country is important. And Mungu ni wa ajabu. Mungu halali. It is very funny that juzi wakireact kwa Kwa documentary ya BBC walikuwa wana make fun wakichekacheka huko kwa bunge wakisherekea mauaji ya Gen Z. Na Mungu ni wa ajabu, mmoja wao anauawa the 24 hours later. 24 hours later mmoja wao anauawa. Alafu they pretend that they value life so much. They pretend they are so remorseful. They pretend they are so sad. Every life in this country is important. Our MPs must know that. They must stop pretending. They must stop legitimizing the murder of young people. Na hata hii ya Charles Were ya huyu mbunge wa Kasipul Kabondo, me I cannot pretend that I'm mourning, kwa sababu ukiangalia kwa mitandao watu wa Kasipul Kabondo wanasherekea. People of Kasipul Kabondo are celebrating. We are even shocked. Other Kenyans are shocked that the people of Kasipul Kabondo kwa mitandao they are celebrating the murder of their MP. So we don't know what is going on in Kasipul Kabondo, but what we are reading online is that yeye alikuwa sijui anatumia violence, alikuwa ananyamazisha wapinzani wake na violence, sijui ati alikuwa anahusika katika mauaji huko, hatujui. Those ones are allegations ambazo hatujui kwa sababu sisi ni watu wa nje, sisi hatutoki Kasipul Kabondo. But me, I cannot pretend that I'm mourning him while his people from Kasipul Kabondo are celebrating. They are celebrating so much. So mimi point yangu tu ni kwamba kila maisha ni muhimu, iwe maisha ya chokora, iwe maisha ya mwendazimu, iwe maisha yoyote ya binadamu ni muhimu. Hakuna maisha muhimu kushinda ingine. Wabunge wawache kusherehekea vifo vya watu wakiuawa kwa streets, alafu mmoja wao akiuawa sasa wanasema wamehuzunika kwa sababu mmoja wao ameuawa. Mbona hii ya Charles Were, hii ya mbunge Kasipul Kabondo, mbona hawakuongea pale waseme ati people die every day, it is normal, vile waliongea kuhusu ya Gen Z huko kwa bunge? Mbona hawakusema it is normal? Mbona wanasema ati hii wamehuzunika? Hao wabunge mbona wanasema hii ya mbunge mwenzao wamehuzunika, lakini zile za mauaji kwa streets wanasema it is normal, people die every day, it is normal. It is very sad for MPs to say that. Jambo lingine mimi nataka ni